Na huenda shuleni wasaa ambao haukuwa umenakiliwa na shule. Tukiachana na masuala hayo, tuelekee Kakamega ambapo mustakbal wa kijana mmoja kutoka kijiji cha Supa katika kaunti ya Kakamega unaning'inia katika hali atiati baada ya masomo yake ya chuo kikuu kukatizika ghafla na kulazimika kutengeza matofali akisaidiana na babake Angaa kusaka karo na kipato cha kila siku. Kijana huyo kwa jina Josephat Ang'ang'a mwenye umri wa miaka 20 ambaye hadi mwaka jana alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Uzima anasema ndoto yake huenda ikazima, kwani hata licha ya kupanga kuweka fedha hizo ili kugharamia karo yake, mahitaji ya nyumbani ni mengi mno. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Ng'ang'a mwenye umri wa miaka 20 pamoja na babake mzazi wanaendelea na kibarua cha kutengeza matofali hapa kwa jirani yao eneo la Supa, Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega. Japo ni mwenye kujibidiisha, ndani kwa ndani ni mwenye maunguliko, kwani ana wasiwasi nyota yake ya kuwa muuguzi huenda ising'ae kutokana na masaibu ya ufukara. Anasema kufikia mwaka 2021 alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Uzima akisomea uuguzi, ila baada tu ya mwaka wa kwanza dau lake likaanza kuyumba.
Wenye nili drop out of the university, nikarudi nyumbani, nikaamua kufanya kazi ya matofali ili nione kama naweza raise out the fees so that nirudi kwa shule, and I have been doing this for kitu kama one year now, but so you can imagine unapata shilingi 100 kwa siku, na huko nyumbani bado kuna mahitaji, kuna we have siblings wenye wanafaa pia nisaidie wakienda shule.
Simulizi yake ikiwa ya kukeketa maini, kwani ni mmoja wa kundi lililoathirika na ujio wa korona na mtihani wao wa kitaifa wa KCSE kucheleweshwa hadi mwaka 2021 mwezi Machi badala ya mwaka 2020. Alipomaliza masomo yake ya shule ya upili, ikawa vigumu hata kukabidhiwa cheti cha mtihani wa KCSE. Alikuwa na ndoto ya kuwa daktari na licha ya kupata alama ya B+, anasema ilikuwa chini sana kutokana na masaibu ya nyumbani.
So ilifika hiyo time akauza shamba, alafu nikaenda shule kusoma the Uzima University now. Nikasoma trimester 1, that is year 1. Now trimester 2 pesa zikakosekana. Nilikuwa nimebaki na a balance of 15,000 hapo. So I was told that I have to clear with the fees, then ndio nifanye end of trimester exam.
Aliniambia, sasa papa, tutafanya nini? Mimi nikamwambia tu jikaze, usikuwe na wasiwasi. Kama mimi bado na uzima, Mungu atafungua njia. Wacha tuandamane, tuende kibarua, tukipata kibarua tuende. Na mbeleni haujui chenye Mungu amepanga.
Josephat hupata shilingi 100 kila siku na ni chache mno kuweka agharamie karo ya chuo kikuu kando na kipato cha kila siku, ikizingatiwa ni mtoto wa nne katika familia ya watoto wanane.
Hizi bursaries ambazo tunasikia kwamba zimetolewa, watoto kama Josephat ndio watoto ambao wanafaa kuwa wanapewa hizi bursaries ili waendeleze masomo yao.
Anapohofia mustakabali wake wa masomo, babake ana wasiwasi huenda tumaini lake la pekee liozee kijijini.